Sasa ni heshima yangu kumleta kwako mtumishi wa Mungu Nestory Ihano kwa maneno ya Bwana. Pe Yesu makofi mazuri sana anapofika mahali hapa.
Haleluya. Labda kabla mambo mengi hayajaendelea, nianze kwanza kutoa shukurani kwa senior pastor kwa kunipa heshima hii. Mungu akubariki sana. Lakini pia nitoe shukurani zangu kwa mzee Fred ambaye ndio alikuwa kama mwenyeji wangu kunichukua na kunileta hapa na kunipeleka sehemu mbalimbali. Mungu akubariki sana. Lakini pia baraza la wazee kwa ujumla, kwa jinsi ambavyo nimepokelewa hapa. Mimi sistahili hayo yote ambayo nimetendewa, sistahili kabisa. Sasa kabla sijahubiri, kama ambavyo senior pastor ametangaza, ilikuwa mwezi wa 4 ndipo nilipokabidhiwa jukumu la kuwa mkuu wa chuo chetu cha habari maalum. Lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa najua kabisa ya kwamba kwa hali au kwa mazingira ya kazi jinsi yalivyo, anahitajika Mungu peke yake kuweza kuhakikisha hiyo kazi inafanyika kwa ufanisi. Na kwa hiyo hata kabla ya hilo halijatokea, Mungu aliweka msukumo ndani yangu kuwa kwenye maombi ya muda mrefu. Sasa sikujua ni kwa nini sikusikia, lakini baada kama ya wiki kadhaa kabla sijakabidhiwa chuo, Mungu alisema na mimi moja kwa moja kabisa niombe kwa muda gani. Kwa sababu kama kuna mtu alikuwepo kwenye mkutano wa mwaka Dodoma, nilipotambulishwa mbele ya mkutano wa mwaka, nilisema neno hili kwamba tunahitaji kuziombea taasisi zetu, au sisi watendaji kwenye taasisi mnahitaji, yani mnatakiwa kutuombea badala ya kutulaumu. Nilisema hilo neno. Tunahitaji maombi yenu kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu kuna wakati inafika zile degree tulizonazo, vile vyetu tulivyonavyo haviwezi vikakabiliana na changamoto zilizoko kwenye taasisi, isipokuwa Jehova peke yake anahitajika. Kwa sababu hiyo nitapiga magoti hapa. Nitahitaji maombi yenu kanisa, mkiwakilishwa na wazee wa kanisa na mchungaji kiongozi. Nitaomba mniombee kwa sababu hiyo. Namba moja, Mungu anisaidie kuongoza chuo kwa ufanisi. Namba mbili, mimi ni mtumishi na huduma, ninahitaji upenyo kwenye huduma yangu. Nitaomba wazee sasa, sijui nije nipige magoti huku au hapa. Nitaomba mniombee kwa sababu najua bila ya msaada wa Mungu sitaweza chochote.
Kanisa, naomba nyosha mkono wako mbele hapa. Tuombe.
Mungu wetu na Baba yetu uliye mwaminifu, unayetenda matendo makuu kila itwapo leo, tunamuweka mtumishi wako mikononi mwako Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba yangu, Mungu wangu na Mwokozi, ninalibariki, ninalitukuza, ninaliinua, ninalihimidi jina lako lililo takatifu lipitalo majina yote.
Ametambua wajibu wake mbele zako Yesu. Ameona bila wewe hawezi jambo lolote. Hivyo nasi tunamuweka mikononi mwako Yesu.
Ukapate kumwonekania katika utumishi wake anaposimamia chuo kile cha habari maalum.
Ninapomweka mkononi mwako mtumishi wako ambaye Bwana umemuita kwa wakati huu ili asimame kama mkuu wa chuo chetu kikuu cha habari maalum.
Mungu kapate kumsimamia. Baba, tazama mtumishi wako aliomba hekima ili aweze kusimamia kazi yako.
Ninaomba neema yako, ninaomba kibali chako, ninaomba mafuta yako, ninaomba uaminifu wako, ninaomba nguvu zako, ninaomba mamlaka yako, ninaomba enzi yako ikapate kuwa pamoja naye
Nasi tunatangaza hekima yako Bwana iwe juu yake mtumishi wako huyu, iwe juu yake, juu ya mtumishi wako. Hekima itamuongoza, hekima itampanua, utampa mipango ya kukiendeleza chuo kile. Neema yako Bwana iwe pamoja naye.
katika jina la Yesu Kristo.
Neema yako Bwana iwe pamoja naye kila anapowaza, anapopanga mipango katika chuo kile.
Wewe utamvusha, wewe utamuinua, wewe utamtumia akipeleke chuo chetu next level katika jina la Yesu.
Mungu mtangulie, Mungu mtangulie.
Elimu inayotolewa mahali pale ikawafae ndani na nje ya nchi ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo.
Hekima yako Yesu iwe juu yake. Tunatangaza mafuta mabichi, mafuta mabichi uyamimina juu ya kichwa cha Haruni, ukapate kuyamimina juu yake anapoenenda katika utumishi.
Bwana wangu na Mwokozi wangu, ninaomba ubarikie hata utumishi ambao umeweka ndani yake.
Umtazame wewe Bwana, ukapate kumwinua, ukapate kumsimamia, akaendelee vema kutumika kwa viwango vya juu vile anavyokusudia, akapate kufika Bwana.
Wewe umempaka mafuta kwa ajili ya huduma kama mwalimu na mhubiri pia. Neema yako iongezeke juu yake, neema yako iongezeke juu yake.
Ukamsimamie, ukamwongoze viwango vya juu katika utumishi wake Bwana, ukapate kumwonekania, ukapate kumsimamia.
Utembee pamoja naye, ukamtumie Jehova, ukajitukuze kupitia yeye. Jina lako Yesu likainuliwe na kuhimidiwa sawa sawa na mapenzi yako.
Asante Yesu kwa kuwa amekutambua wewe, na tunaamini Bwana umembariki Mungu wetu.
Ninabariki hata familia yake, ninabariki mke wake na watoto wake na wote wanaotenda kazi pamoja nao.
Asante kwa sababu ulimuita na ulimjua tangu akiwa tumboni mwa mama yake, na sasa Bwana anasimamia kazi yako, ukamtumie kipekee katika jina lako takatifu.
Ni kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Amen. Makofi mazuri kwa Yesu Kristo.
Lakini pia niwaletee salamu kutoka familia yangu. Mimi ni baba wa mke mmoja na watoto watatu sasa. Wanawasalimia sana. Nilifunga ndoa mwaka 2000 mwezi wa 8. Kwa hiyo na miaka 22 kwenye ndoa. Lakini mtoto wa kwanza tulimpata, yani hii huwa siachi kila napoenda kuisema. Tulimpata baada ya miaka 11 ndipo tukapata mtoto wa kwanza. Wa pili akazaliwa mwaka 2014. Ikapita miaka 8 tena ya ukimya. Watatu wamepatikana mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 10. Haleluya. Hiyo ndiyo historia ya maisha yangu kwa kifupi. Na niliokoka mwaka wa 87, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 1987. Kwa hiyo nimekuwa katika kanisa hili kwa muda wa miaka 35 tangu nilipookoka. Na mwaka wa 89 Mungu akasema na mimi kwa habari ya kumtumikia. Kama sio 18, 2019 niliwekewa mikono ya utumishi mara mbili. Ya kwanza ilikuwa ya uchungaji, ya pili ilikuwa ya uzee wa kanisa. Maana niliwekewa mikono kwenye kanisa la mahali tofauti. Kwa hiyo nikaenda tena kubarikiwa kwenye kanisa kule niliko Arusha mara ya pili ndani ya mwaka huo katika kipindi kifupi sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu hata kwa neema hiyo. Asubuhi ya leo, jana wakati ninaomba, Roho Mtakatifu alinieleza ibada hii ni ibada ya aina gani. Akasema ibada hii ni ibada ya uwepo wa Yesu.
Ibada hii ni ibada ya uwepo wa Yesu. Baada ya dakika chache kutakuwa kivumbi hapa. I promise you. Baada ya dakika chache kuna vitu watu mtakutana hamjawahi kukutana navyo. Kuna nguvu utakutana nayo ambayo hujawahi kukutana nayo. Kwa sababu gani? Yesu yuko ndani ya nyumba. Yesu yuko ndani ya nyumba. Yesu yuko ndani ya nyumba. Kwa hiyo ninaomba ufungue moyo wako, ujitayarishe. Ninaonekana mdogo mdogo kwa namna fulani, lakini achana na hizo habari. Nataka fungua moyo wako. Yesu ana kazi kwa ajili yako siku ya leo. Mshukuru Mungu kwa sababu hata hivi nilivyo. Mwaka jana nilikuwa na mkarimania mtumishi wa Mungu mchungaji au Askofu Henry Minani pale Arusha. Akasema neno moja kwamba ukimwona mtu yani kwamba huwa kuna sababu Mungu akawaumba watu wengine ni wadogo wadogo. There is a reason why other people look small. Ni kwa sababu fulani. Ni kwa sababu fulani. Kwa hiyo na mimi ninamshukuru Mungu. Mimi nyumbani kwetu ndio nina umbile dogo kuliko wote. Ukimwona mdogo wangu anayenifuata mara ya tatu, utafikiria ndo kaka yangu. Ukimwona dada yangu anayenifuata kwa kuzaliwa, utafikiri yeye ndio labda hata mama yangu. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hiyo. Mwaka wa 95 nilienda kuhubiri mahali fulani kule Maswa. Wakati tumefika, wenyeji walipokuja kutupokea, tulikuwa na mwenzangu, wakatuuliza wageni wako wapi? Wakati sisi ndio mwaka 95. Sasa hivi kama naonekana hivi, 95 nilikuwaje? Kwa hiyo tukaangaliana na mwenzangu, tunajiuliza sasa tujibuje? Akamwambia ndio sisi. Watu walinyong'onyea wakainama vichwa chini. Na sisi tukasema mioyoni, nyinyi inameni tu, lakini shughuli hapo mbele mtaelewa tu. Haleluya. Haleluya. Na kweli mkutano ulipoanza, afu mwenzangu angalau alikuwa afadhali afadhali, mimi yeye ndio akaanza. Alipoanza, baada ya dakika chache mtazamo ukabadilika kabisa. Mimi bado sijasimama. Siku ya kwanza sikusimama, na siku ya pili sikusimama, nikasimama siku ya tatu. Kilieleweka, hujapata kuona. Hallelujah. Hallelujah. There is a reason why kuna watu wengine Mungu amewafanya, amewaumba kuwa wadogo wadogo. Asubuhi ya leo, the title of the message, kichwa cha ujumbe wa leo kinasema Yesu anapokuwepo kanisani na asipokuwepo. Yesu anapokuwepo kanisani na asipokuwepo. Tarudia tena, Yesu anapokuwepo kanisani na asipokuwepo. Naomba tusome katika kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ya 13. Luka 13. Luka 13. Omba uniguse Bwana, naomba uniguse Bwana, naomba uniguse Bwana, gusa moyo wangu, Gusa moyo wangu. Luka sura ya 13 mstari wa 10 hadi wa 13, Biblia inasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Ili neno, kuna mtu yuko hapa, ni kwa ajili yake. Yesu anasema kwako leo, umefunguliwa katika udhaifu wako. Mstari wa 13, akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Mstari wa 14 ambao sikuutaja, maana kuna point nitaieleza inayohusiana na huo mstari. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Pointi yangu ni lile tendo la Yesu amefanya muujiza, alafu mkuu wa sinagogi anakasirika. Hiyo ndiyo pointi yangu pale. Tusome andiko la pili, Mathayo 21 mstari wa 12 hadi wa 15. Yesu we, Yesu we, gusa moyo wangu. Ninaimba hivyo ili ufike pale nilipotaja. Mathayo 21 12 hadi 15. Gusa moyo wangu. Biblia inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika.
Hii ni mara ya pili Yesu anafanya muujiza, watu wanakasirika. Kwenye lile sinagogi aliloenda Yesu, baada ya Yesu kufanya muujiza, mkuu wa sinagogi akakasirika. Na kwenye hekalu lililokuwa Yerusalemu, Yesu alipowafukuza wabadili fedha na wote waliokuwa wanafanya shughuli zisizohusiana na hekalu, Biblia inasema vipofu na viwete wakaanza kumwendea hekaluni, akawaponya. Kinachofuata, watu wanakasirika. Yesu akiwepo kanisani na asipokuwepo. That is the title of the message. Nadhani habari inajieleza. Katika nchi ya Israeli kulikuwa na ibada, nyumba za ibada kama vile hii tuliyoko leo. Hii ni nyumba ya ibada. Watu walikuwa wanakusanyika kila Sabato kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu, kama vile sisi tulivyokusanyika leo kwa ajili ya kuja kumwabudu Mungu. Ingawa huwa sina hakika kama wote huwa tunakuja kwa lengo la kumwabudu Mungu. Maana kumwabudu Mungu is a personal issue, swala la mtu binafsi. Kuna wengine wanakuja tu kama utaratibu, kwa kuwa leo ni Jumapili anakuja kanisani. Kwa hiyo walikuwa wanakusanyika kwenye sinagogi lile miaka ya kutosha, wanajifunza maandiko, wanachimbua maandiko, wanafundishwa na hawa mafarisayo wasomi, maprofesa wa Torati. Lakini kwenye habari hii tuliyoisoma, tunaona Yesu anafanya surprise visit kwa sinagogi hili. Anaingia pale kwenye sinagogi ambalo lilikuwa linaendesha ibada Sabato baada ya Sabato. Ghafla anagundua there is a woman, kuna mwanamke ambaye for 18 years, miaka 18, amefungwa na pepo la udhaifu, lakini ibadani anahudhuria, sadaka anatoa, vikumi analeta, lakini for 18 years amefungwa, amepinda mgongo. Tumesoma hawezi hata kujinyoosha, lakini kila ibada ni mwaminifu, anahudhuria. Pepo limemkalia, pepo limemshika. Na kwa sababu ambayo nataka kuieleza, nataka niwaambie, shetani na mapepo hawaogopi utaratibu wa ibada tulio nao. Shetani na mapepo hawaogopi taratibu za ibada na miongozo na katiba tulizo nazo. Tunaweza tukawa tunahudhuria katika ibada na mapepo na yenyewe yanahudhuria na yanakaa very comfortable kwenye ibada kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada, Na wala hayajatikisika kama kuna kitu hakipo kwenye ile ibada. Sawa sawa na hili sinagogi, walikuwa wanafanya ibada, lakini hata pepo halishituki kwa huyu mama. Kwa miaka hiyo yote limemfunga miaka 18. Yesu asipokuwepo, Yesu asipokuwepo, ndivyo mapepo huwa yanafanya, ndivyo shetani huwa anafanya. Ana uwezo wa kukaa kwenye ibada mwanzo wa ibada mpaka mwisho na wala hatikisiki. Asante Yesu kwa sababu huyu mama nina uhakika alikuwa yuko kwenye maombi. Alikuwa anamuomba Mungu kila itwapo leo. Anasema, Baba ninakuamini. Ndio maana alikuwa haachi kuja kanisani. Anasema, Baba ninakuamini, siku yangu itafika tu. Ninaamini siku moja itafika, utafanya kitu kwenye maisha yangu, utafanya jambo kwenye mgongo wangu. Na inawezekana yule mama alikuwa ajui kama amefungwa na pepo, ila yeye alijua tu ni ugonjwa ambao umesababisha mpaka mgongo wake ukapinda. Lakini akawa katika maombi, akawa katika kumngoja Bwana, akawa katika kumtumainia Bwana. Mwaka wa kwanza ukaisha, yuko kwenye maombi na hali yake haibadiliki. Na kwa bahati mbaya sana, viongozi wa sinagogi wao ilikuwa haiwaumizi moyo kwa namna yoyote. Kwa hiyo walikuwa hawajali chochote. Wao wanajisikia sawa tu kumwona huyu mama kila itwapo leo anaingia kwenye sinagogi, anatembea mgongo wake umepinda. Wao hata hawajali. Lakini huyu mama yuko kwenye maombi, anajua Mungu wangu anaishi, kuna siku tu itafika atafanya. Mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukapita, wa tatu ukapita, ikapita miaka 10. Wakati huo Yesu alishazaliwa. Mwaka wa 11 ukapita, ukafika mwaka wa 15. Mama hajawahi kukata tamaa. Mama hajawahi kukata tamaa, haachi kwenda kanisani. Bwana kujalie neema ya huyo mama ya kutokukata tamaa, ya kwamba hata kama Mungu hajajibu bado uendelee kusema sitamwacha Mungu wangu kwa sababu hajanipa hiki, nitaendelea kumfuata. Kama huyu mama akaendelea, mwaka wa 16 ukapita, mwaka wa 17, wa 18 ulipoingia, kulikuwa na masinagogi mengi, lakini Yesu akavutwa na yale maombi ya yule mama kuingia hilo sinagogi. Hebu mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Hayo makofi sio ya Yesu. Hebu mshangilie sana. Haleluya, haleluya. Nasema Yesu yuko hapa siku ya leo. Yesu yuko hapa siku ya leo. Yesu yuko hapa siku ya leo. Natangaza Yesu yuko hapa siku ya leo. Yesu yuko hapa siku ya leo. Ibada ya leo ni ya uwepo wa Yesu. Ibada ya leo ni ya uwepo wa Yesu. Kuna vitu vitafanyika kwenye maisha yako. Maana kama Yesu alivyoingia kwenye lile sinagogi, hata leo Yesu yuko hapa. Najua Yesu amekuwa akiwatembelea, lakini natangaza hata leo Yesu ameingia ndani ya jengo hili. Yesu amekaa mahali fulani, amesimama kwa ajili ya mama mmoja, kwa ajili ya baba mmoja, maana amekuwa akiomba Mungu na muujiza wake ulikuwa mpaka nije mimi ni urelease. I am carrying your miracle.
Ninao muujiza wako siku hii ya leo. Yesu kupitia mimi anaenda kufanya muujiza kwako. Mwaka wa 18 ulipofika, Yesu akaingia kwenye lile hekalu. Alipoingia kwenye lile hekalu akamwona yule mama, akamfuata, akamwambia mama. Yesu akaingia kwenye hekalu, alipomwona akamuita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Katamka hilo neno, umefunguliwa katika udhaifu wako. Umefunguliwa katika udhaifu wako. Siku ya leo ninasema kwako, na wewe kama una udhaifu, umefunguliwa katika udhaifu wako. Inawezekana ni kwenye eneo la uchumi. Bwana anasema na wewe, umefunguliwa katika udhaifu wako. Inawezekana unaumwa, Bwana anasema umefunguliwa katika udhaifu wako. Umefunguliwa katika udhaifu wako. Ninavyoongea hivi, ninaona mtu amefungwa na kamba fulani, alafu naziona zinaanza kufunguka, zinaanza kufunguka, zinaanza kufunguka, zinaanza kufunguka, zinaanza kufunguka. Nimemwambia Mungu, sitaki utumishi wa kidini, sitaki utumishi wa mazoea, nataka utumishi wa kutembea na Yesu. Ndiyo maana nasema kuna mtu amefungwa vifungo fulani, lakini unafunguliwa ninavyosema hivi. Maana Yesu alisema, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Sasa kwa sababu huyu mama amepinda mgongo miaka 18, akawa haelewi, akaendelea kupinda tu. Yesu akachukua hatua, akamfuata, akaweka mikono juu yake. Yule mama akanyoka pale pale. An instant miracle took place. Akanyoka pale pale. Yesu asipokuwepo kanisani, watu watakuwa wanakuja ibadani, wana mizigo ya madeni, wana mizigo ya magonjwa, wana mizigo ya stress mbalimbali, wana mizigo ya ada, and they will go back the same. Yesu asipokuwepo katikati ya kusanyiko, watu watakuwa wanakuja lakini wanarudi kama vile walivyokuja. Lakini asante Yesu alipoingia kwenye hili hekalu, maana yake sinagogi hili kwa miaka yote they were worshiping God without his presence. Walikuwa wanamwabudu Mungu bila uwepo wake. Walikuwa wanamwabudu Mungu bila uwepo wake. Uwepo wa Mungu ndio umebeba mamlaka. Uwepo wa Mungu ndio umebeba nguvu za kufungua. Uwepo wa Mungu ndio umebeba mamlaka ya kufukuza mapepo, ya kuyateketeza mapepo. Uwepo wa Mungu. Na siku hii ya leo uwepo wa Mungu uko hapa. Walikuwa wanamwabudu Mungu bila ya uwepo. Asante Yesu. Yesu alipoingia kwenye sinagogi, maana yake uwepo wa Mungu ukarejea ndani ya sinagogi. Uwepo wa Mungu ukarejea ndani ya sinagogi. Na ndiyo maana mahitaji ya watu yakaanza kujibiwa pale pale. Wenye dhambi wakaanza kusamehewa, waliokuwa wamefungwa wakaanza kufunguliwa. Maana it is in his presence, ni katika uwepo wake hivyo vitu huwa vinatokea. Miujiza huwa haitokei kwa sababu mna utaratibu mzuri wa ibada. Miujiza huwa haitokei kwa sababu mna kwaya nzuri. Miujiza huwa haitokei kwa sababu nyinyi ni wengi. Miujiza huwa haitokei kwa sababu iwayo yoyote, kwa sababu mchungaji wenu labda ana masters au ana degree au ana PhD. Miujiza huwa haitokei kwa sababu hiyo. Miujiza huwa inatokea pale Yesu anapokuwepo, pale Yesu anapokuwepo, uwepo wake unapokuwepo, uwepo wake unapokuwepo, miujiza hutokea isivyo kawaida, Inatokea tena kwa urahisi bila hata ya kung'ang'ana, maana yeye ndiye mtenda miujiza. Uwepo wa Yesu ukarejea ndani ya sinagogi, miujiza ikaanza kufanyika. Tumesoma pia kwenye Mathayo 21. Unajua jengo hili ni jengo la kawaida, ni jengo la kawaida kabisa, ni jengo la kawaida kabisa, lakini tunaweza tukalifanya la tofauti if we invite, tukiukaribisha uwepo wa Yesu ndani ya hili jengo, hili jengo halitakuwa la kawaida. Tukiukaribisha uwepo wa Yesu kwenye jengo hili halitakuwa la kawaida tena. Miaka ya 90, miaka ya 90 kule kwetu Kwimba, kule kwetu Kwimba, sehemu moja inaitwa Nyamigamba, watu wa Mungu baada ya kuokoka wakajitoa, wakamtafuta Mungu kwa kiwango cha hali ya juu. Walikuwa kuna mtu anashinda naomba, watu wanashinda wanaomba kanisani, wanamuita Mungu. Ukafika wakati uwepo wa Mungu ukakaa katika kanisa, hata kama mtu hayupo kanisani. Lile kanisa lilikuwa karibu na njia, kanisa lilikuwa karibu na njia. Kabla hujaingia mjini, kabla hujaingia center, lazima upite kwenye ile kanisa. Yakaanza kufanyika maajabu, yakaanza kufanyika maajabu. Watu wenye mapepo walikuwa wakipita pale, hakuna mtu kanisani anaomba wala kufanya chochote, wanashangaa ghafla mapepo yanamlipuka, anadondoka pale pale, na hakuna mtu anaomba chochote humo kanisani. Yaani ni kwa sababu tu amepita karibu na lile jengo. Uwepo wa Mungu ulifanya makao kwenye lile kanisa. Uwepo wa Mungu ulifanya makao kwenye lile kanisa. Bwana akawa anatenda mambo mwenyewe hata kama hakuna mtu, maana wamemkaribisha akawepo. Lakini nataka nikwambie habari mbaya upande wa pili. Baada ya muda walipoiacha misingi iliyopelekea uwepo wa Mungu uwepo namna hiyo, hayo mambo yakakata. Ilifika wakati watu wakawa hawapiti hiyo njia. Wachawi walikuwa hawapiti hiyo njia. Walikuwa wakifika pale wanaona moto unawaka, hawapiti, wakasema hapana, wakawa wanazunguka mbali ili aingie center. Haleluya, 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 haleluya. Rebasa karaba. Yesu Kristo, uwepo wake, Yesu Kristo na uwepo wake anafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo kwenye sinagogi, katika Mathayo tumesoma, Yesu akaingia hekaluni. Alipoingia kwenye hekalu akakuta yale mambo yanayotarajiwa kufanyika ndani ya hekalu hayafanyiki tena. Nyumba ya Mungu imegeuzwa kuwa nyumba ya biashara. Kuna wanaouza kondoo, kuna wanaobadilisha fedha, bureau de change zimehamia kanisani. Yesu akasema, what is this? Hiki ni kitu gani? Alipoona hivyo, Yohana, kwenye Yohana sura ya 2 na mstari wa 15 kama sikosei, Biblia inasema Yesu akashika kikoto akaanza kuwatandika wale wafanyabiashara, akipindua meza zao, akawaambia, nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Biblia inasema wanafunzi wake wakakumbuka kwamba imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila, wivu wa nyumba yako utanila, wivu wa nyumba yako utanila, wivu wa nyumba yako utanila. Na Mungu amenipa mzigo kuraise kizazi chenye wivu kwa ajili ya Bwana. Mungu amenipa mzigo kuraise kizazi chenye wivu kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Wale ambao wakiingia hapa kanisani wakitazama mambo wanasema mbona hiki hakiendi inavyotakiwa. Kabla mchungaji atatangaza maombi, wanaingia kwenye maombi wanasema, Baba, haikubaliki, lazima mambo yabadilike, lazima kuwe na mabadiliko. Bwana anatafuta watu wa namna hiyo.
Yesu kwa sababu ya wivu wa nyumba ya Bwana akatandika watu, akafukuza watu, na Biblia inasema alipowatoa, kwa lugha nyingine akaingia hekaluni, alipowatoa, Biblia inasema viwete na vipofu wakaanza kumwendea. Viwete na vipofu wakaanza kumwendea. Viwete na vipofu wakaanza kumwendea, na akawaponya wote. Akawaponya wote. Inamaanisha nini? Kabla Yesu hajawafukuza waliokuwa wanafanya biashara, maana yake the presence of God haikuwemo ndani ya kanisa. Lakini Yesu alipowafukuza na akaingia ndani ya hekalu, uwepo wa Mungu ukarejea ndani ya hekalu, utukufu wa Mungu ukarejea ndani ya hekalu, nguvu ya Mungu ikarejea ndani ya hekalu, the glory of God ukarejea ndani ya hekalu, na watu wakaona wazi ya kwamba sasa hivi hapa kuna kitu cha tofauti. Wakaanza kushikwa ndani ya mioyo yao kuamini ya kwamba hapa sasa hivi nikiingia ndani ya hekalu nitatoka na muujiza wangu. Viwete wakaanza kuingia mara moja, wakaanza kuingia mara moja, na Yesu akawaponya. Yesu akawaponya. Lakini sikiliza, tumeona kwenye ile sehemu ya kwanza, yule mama alipoponywa, kiongozi wa sinagogi alikasirika. Na Yesu alipoponya viwete na vipofu ndani ya hekalu, kuna watu pia walikasirika. Iko hivi, kanisa likifika mahali likawa dini, kanisa likifika mahali likawa dini. Dini manake ni utaratibu ambao watu mnajipangia jinsi ya kumtafuta Mungu. Mnakuwa mnafikiri Mungu anatafutwa kwa njia hii, lakini Mungu wetu alivyo huwa anafanya kazi kwa njia yake mwenyewe, wakati mwingine tofauti na utaratibu mliojiwekea nyinyi. Kwa hiyo kinachosababishaga uwepo wa Mungu uondoke kanisani ni pale ambapo mkifika mkauabudu utaratibu wenu to the extent Mungu anakosa nafasi ya kuhudhuria na kuwahudumia watu, kwa sababu mnasema kipindi kinachofuata ni matangazo. Kwa hiyo kama Mungu alikuwa na jambo la kufanya kabla ya matangazo, mnamwambia Mungu subiri kwanza, maana sasa hivi ni wakati wa matangazo. Na Mungu naye anakaa pembeni. Halafu katikati yenu kuna watu wanaumwa, katikati yenu kuna watu wako kwenye shida, katikati yenu kuna watu ndoa zao ziko kwenye shida. Alafu nyinyi mmesema yani matangazo kwanza. Kanisa likifika mahali likafanya hivyo, likawa dini ya kawaida, ile nguvu yake ambayo imesema kwenye maandiko, ule utukufu wake huwa unapotea, huwa unapotea. Lakini asante Mungu kwa sababu hata kama uwepo wa Mungu ukipotea, Mungu anatoa nafasi ya pili. Mungu anatoa nafasi ya pili. Anasema nirudieni mimi, nirudieni mimi, nirudieni mimi. Watu wa Mungu, tukimrudia Bwana, uwepo wake unarejea tena ndani ya kanisa. Niliokoka mwaka wa 87. Nataka niwaambie, makanisa ya Pentekoste ibada hazikuwa kama sarakasi tunavyoziona leo. Nataka niwaambie, hakukuwa na vikao vya kutaka Mtu ameanguka, vikao vya kutaka eti mtu mtoe ushahidi kwamba huyu ameanguka, vikao hivyo havikuwepo. Ile nguvu iliyokuwepo ndani ya kanisa, ile nguvu iliyokuwepo ndani ya kanisa, wewe mwenyewe kama umeyakoroga, ungenyanyuka wewe mwenyewe ukapita mbele ukasema nataka kutubu. Hiyo ndio nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani ya kanisa. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kuna kitu tayari kimeanza kutokea. Kuna kitu tayari kimeanza kutokea. Kuna watu mtaanza kuhisi vitu fulani. Kuna watu Mungu ataanza kuwagusa kuanzia sasa ninavyoongea. Maana nikiongelea hiki kitu huwa anashuka ili kukithibitisha. Tuliokoka kipindi hicho. Tuliokoka kipindi hicho. Hatukuwa hata na hivi vifaa vikubwa vikubwa hivi. Tulikuwa tunaimba kwaya kwa kutumia miti pamoja na vyuma. Lakini tukiimba, Roho Mtakatifu alikuwa anatembea kama crazy. He was moving. Alikuwa anatembea kama isivyokuwa kawaida, kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwepo ndani ya kanisa. Kulikuwa na ladha fulani ndani ya kanisa. Nimeliona hili kanisa miaka 35. Ilipofika miaka ya 90 mwishoni, mambo yalianza kwenda chini. 90 mwishoni, mambo yalianza kwenda chini. Hali ya udini ikaanza kuongezeka. Zile kazi za Roho Mtakatifu zikaanza kupungua. Unabii ukawa haupo. Karama za Roho Mtakatifu zikawa hazipo. Zikawa hazitendi kazi. Kwa in the name of utaratibu. Maana wazee wetu walikuwa wanafikiri kuna vitu vingine tulikuwa tunafanya ni extremes. Yaani vilikuwa vimezidi. Walidai kwamba vimezidi. Tukaanza kufundishwa jinsi ya kuomba kwa hekima, kufunga kwa hekima. Unajua ukifunga tumia sijui na nini kidogo, sijui na nini na nini. Hivyo ndivyo kanisa lilivyopoteza nguvu. Hivyo ndivyo kanisa lilivyoanza kupoteza nguvu. Nataka niwaambie mambo ya Mungu, Mungu huwa anayasimamia. Nataka niwape mfano. Elia alikula chakula kwa siku hii. Malaika alimtokea akamwambia amka ule, amka ule. Akala mara ya kwanza. Akamwambia, safari ulionao ni ndefu, kula tena. Akala. Alipokula alitembea siku 40 kwa mguu. Kwa nguvu ya hicho chakula alitembea siku 40 kwa mguu mpaka alipofika mlima Horebu. Anatembea kwa mguu siku 40. Maana yake ni nini? Mambo ya Mungu, Mungu huwa anayasimamia mwenyewe, ya kwamba ndio maana Yesu aliweza kufunga siku 40 hali wala hanywi na hakufa. Lakini kwa kawaida siku 7 mwanaume usipokula Israeli anapita na wewe. Siku 7 mwanaume usipokula, Israeli anapita na wewe vizuri, unakufa. Kwa mwanamke anaweza kaenda hata wiki 2. Yesu mwanaume siku 40 hali wala hanywi, akazimaliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa nia aliyokuwa nayo, nia ya kumtaka Bwana, nia ya kumtaka Mungu, nia ya kutaka kutembea na nguvu zake, akamwambia Bwana, nitakaa siku 40 kwenye magoti nikiutafuta uso wako, ninaomba uniwezeshe. Kwa hiyo Mungu aliachilia nguvu ya kiungu kwenye mwili wa Yesu, ndio maana hakufa. Musa vile vile, yeye alikaa siku 80 bila kula wala kunywa, lakini hakufa. Sasa sisi tukaanza kufundishwa kuomba kwa hekima. Kuomba kwa hekima. Ndivyo kanisa likaanza kwenda chini. Sijui kama wapo watu walioshuhudia Upentekoste wa enzi za kina Mzee Kapiga, Upentekoste wa enzi za kina Andrea Shimba. Sijui kama wako watu. Sijui kama wako watu hapa. Sijui kama wako watu hapa. Mimi nilikuwa nasikiliza tu kanda za mafundisho ya Mzee Andrea Shimba. Sikuwahi kumuona, lakini nilikuwa nasikiliza. Ukiweka ile kanda ukiplay, unasikia wingu la Roho Mtakatifu linashuka pale. Kanda tu unasikiliza. Unasikia presence ya Mungu inashuka mahali pale. Na ungejikuta Umeingia kwenye maombi kuanza kumwomba Mungu, kwa sababu wazee hawa they carried the power. They carried the power. Ndio hawa wazee walikuwa wanajifungia, anakaa masiku ya kutosha. Kina Moses Kulola, nilisikia ushuhuda wake mwaka 1968 alifunga, alikaa kwenye maombi mwaka mzima, miaka yani siku 365 yuko kwenye maombi, yuko kwenye maombi mpaka akaisha kabisa. Alikuwa akisimama jukwaani kuhubiri, upepo ukipiga anapepesuka, lakini Mungu anamtia nguvu. Alikuwa anajishikiza mahali fulani, Mungu anamtia nguvu. Na mwaka huo alienda kuhubiri kule Kyela. Alipofika pale, madhabahu yao haikuwa kama hizi nzuri zilizotengenezwa, lilikuwa limejengewa zege, limejengewa zege. Wakati anaendelea kuhubiri, nguvu ya Mungu ikashuka, likasikika kama tetemeko limetokea pale kanisani. Wakati anahubiri hivi, ghafla ameshikilia mikono yake namna, aliponyanyuka hivi akaling'oa lile lizege, akaanza kutembea nalo huku anahubiri, huku anahubiri, anatembea nalo huku anahubiri, amelibeba lizito, amelibeba lizito. Watu walipoona hivyo wakaanza kukimbia kutoka kanisani kwenda kwenye migomba kwa hofu, wakaanza kukimbia. Sasa katikati ya kusanyiko hilo walikuwepo na viwete wamekaa kwenye viti vyao, na wao walipoona kimenuka, walikuwa anaruka kutoka kwenye kiti chake. Akiruka hivi, alikuwa kiwete, anatua, miguu imeshanyoka, na yeye anaunganisha safari kutoka nje, anaunganisha kutoka nje. Baadaye ili nimelibeba saa ngapi? Akaliachia chini, vumbi likatimka. Hiyo nguvu iko wapi leo? Where is that power? Hiyo nguvu iko wapi? Shalom Temple na wauliza, hiyo nguvu iko wapi leo? Biblia inasema wanasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Mimi nasema fahari ya Wapentekoste is the power they carry. Fahari ya Wapentekoste ni ile nguvu ya Mungu walio nayo. Fahari ya Wapentekoste ni ile nguvu ya Mungu walio nayo. Fahari ya Wapentekoste ni ile nguvu ya Mungu walio nayo. Hebu naomba tuimbe wimbo huu. Yahweh, Yahweh, let your fire fall. Let your fire fall. Hey, Yahweh, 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 let your fire fall. Let your fire fall. Hebu tuimbe pamoja. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Let your fire fall. Let your fire fall. One more time. Mwambie Yahweh. Hey. Mwite Yahweh. Hey. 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 Call him Yahweh. Hey. Hey. Mwite Yahweh. Hebu inua mkono, inua mkono, imba pamoja nasi. Hey. Let your fire fall. We need your fire. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, Yahweh.
Naomba tukae. Haleluya. Iko wapi nguvu ndani ya kanisa? Where is the power? Mwaka wa 2007 nikiwa Kigoma, nilipokuwa namwomba Mungu, Mungu akaniuliza swali, where is the power? Kwa Kiingereza, where is the power of Pentecost in the church? Where is the power of Pentecost in the church? Maana yake kwenye kanisa Bwana aliachilia siku ya Pentecost nguvu. Sasa Bwana akawa anauliza, where is that power? Where is that power? Nguvu hiyo iko wapi? Nguvu hiyo iko wapi ndani ya kanisa? Ile nguvu ambayo kina mzee Andrea Shimba akiwa anaenda kuhubiri Kongo, akakuta mto umefurika. Kwa nguvu hiyo mamba alikuwa ndiye boti ya kumvusha kumpeleka upande wa pili. Hiyo nguvu iko wapi leo? Nguvu hiyo iko wapi? Huyu Yesu tunayemuimba, sijui kama tunamfahamu, sijui kama tunazielewa nguvu zake. Yesu alizaliwa kama mtoto mdogo, akakua, akafanya kazi kama binadamu, na watu wakamchukulia kama mwana wa seremala. Lakini nataka nikwambie, aliposhinda mauti, alipofufuka, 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 nisikie amen. Alipofufuka, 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 Biblia inasema akakabidhiwa mamlaka zote, ameketi kwenye kiti cha enzi. Yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ndiyo maana alipomtokea Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, alipomtokea Yohana, I want to see this power. Nataka ni kabla sijafa, kabla sijafa, nataka nione hizi nguvu ndani ya kanisa. Msipotaka mimi nataka. Kama kuna mtu anataka, mimi nataka. Mimi nataka. Akamtokea Yohana, akaona mwanaume, akamwona mwanaume katika utukufu, nywele zake ni kama dhahabu zimeshuka vizuri, amepiga na mkanda, mshipi wa madini fulani, viatu vyake, miguu yake kama miguu ya shaba iliyosuguliwa sana, na alikuwa anang'aa katika hali isiyokuwa ya kawaida. Yohana alipomtazama, nguvu za mwili wake zikaisha, akajikuta amedondoka. Maana Yesu tunayemwamini sio wa kawaida. Yesu tunayemwamini sio wa kawaida. Mamlaka yake tunamsema semaga tu, lakini wengi hatujakutana na nguvu zake. Mtumishi mmoja yuko hai, yuko Nigeria, alikuwa anashuhudia Yesu alimtokea. Alimtokea katika chumba chake. Wakati Yesu amemtokea, akasimama mbele yake, wala hakusema neno lolote, lakini Yesu tu akawa anamtazama. Yesu akawa anamtazama. Yesu akawa anamtazama kwa muda wa kutosha, hasemi chochote. Lakini huyu mtumishi anasema wakati Yesu amemtazama namna hiyo, Yesu haongei chochote, lakini anasikia kuna maneno anayasikia yanamuingia, anayasikia kwenye masikio yake, lakini Yesu haongei chochote kwa mdomo, ila kwa kumtazama anasikia maneno, anasikia maneno, anasikia maneno. Baada ya pale Yesu akanyosha mkono wake, nuru fulani ikamuingia kwenye maisha yake. Anasema namna ambavyo hakufa siku hiyo, ataenda akamuulize akiingia mbinguni, kwa nini hakufa? Ile nguvu iliyopenya kwenye maisha yake haikuwa ya kawaida. Ndio anasema huyu Yesu tunayemhubiri, sijui kama tunajua nguvu zake, sijui kama tunajua ana nguvu kiasi gani. Mwaka wa 2019 pale kanisani kwetu, I am a candidate. I am a candidate. I have decided to be a candidate of the power of God. Nikawa naongoza maombi pale kanisani. Wakati naongoza maombi, siku moja, mimi sijawahi kutokewa na Yesu. Sijawahi kutokewa na Yesu. Lakini siku hiyo hiyo jioni, Kwa ufunuo wa Roho nikashuhudiwa, nikaona katika Roho Yesu ameshuka pale madhabahuni, amekaa karibu na spika za upande wa kushoto. Amesimama karibu na spika za upande wa kushoto. Nataka nikwambie, maombi ya siku hiyo kila mmoja aliondoka anasema leo haikuwa ya kawaida, haikuwa ya kawaida. Kanisa la Mungu, Yesu akiwepo katikati yetu, mambo hayawi kawaida, vitu haviwi kawaida. Watu wakija kanisani hawarudi kawaida, wanatoka na miujiza yao. Hata leo kama nilivyotangaza, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Hivi ninavyoongea, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea majibu. Kuna watu mmekuwa na mahitaji, mmeombea miaka, nasema pokea majibu ya mahitaji yako, pokea majibu ya mahitaji yako, pokea majibu ya mahitaji yako. Kama unaumwa, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Natangaza pokea uponyaji, natangaza pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea. Jesus, hii nguvu iko wapi? Waliotembea nayo wazee, watumishi wa Mungu. Kuna kitabu kinaitwa God's Generals. Ingawa ninayetaka kumtolea mfano hawakuandikwa, maana waliandikwa tu wale generals wa Marekani, lakini hata Afrika kulikuwa na watumishi ambao walikuwa na operate kuliko hata wale wa Marekani. Mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Benson Idahosa kule Nigeria. Siku moja akiwa anahubiri, ibada imeisha, anatoa matangazo kama senior pastor alivyokuwa anatoa matangazo. Kanisa lake lilikuwa la ghorofa tatu. Tangazo la kwanza, tunatangaza tangazo la tatu la ndoa ya fulani bini fulani na fulani bini fulani. Tangazo la pili, wakati anasema tangazo la pili, mtu akadondoka kutoka ghorofa ya pili, kijana akadondoka chini, pap, kichwa kikapasuka, ubongo ukaanza kutoka. Watu wakataharuki kule nyuma. Wakati wanataharuki, mtumishi wala hana wasiwasi. Tangazo la tatu, wale vijana wa kamati ya Injili na misheni watatakiwa sasa alipoona watu wametaharuka, hebu mleteni hapa. Wakamleta. Walipomleta pale, damu zinatoka, ubongo unatiririka kutoka kwenye fuvu, maana fuvu limepasuka. Watu wanajiuliza, what is happening? What is happening? Yeye anaendelea na matangazo tu. Baadaye Roho Mtakatifu akamconnect, akasema tu riba takaratote parake. Ghafla ile damu ilikuwa inatiririka ikawa haitiririki, ikaanza kurudi kwenye fuvu. Ubongo nao ukarudi kwenye fuvu. Alafu fuvu likajifunga pap. Lilipojifunga akaendelea na tangazo la nne. Tangazo la nne, wamama watatakiwa kukutana. Hiyo nguvu iko wapi leo? Iko wapi leo? Na wauliza. Nakemea mapepo masaa. Leo tunakemea pepo masaa. Tunakemea pepo masaa. Siku moja kukawa na mechi kati ya nchi ya Nigeria na Kameruni. TL Osborne alikuwa amekaribishwa kuja kuhubiri na yeye ndio mwenyeji wake kwenye stadium moja wapo. Serikali wakatangaza hiyo mechi itachezewa kwenye kiwanja ambacho mkutano wa injili unafanyikia.
Maana yake siku hiyo injili isihubiriwe. Idahosa aliposikia hilo tangazo, maana lilitangazwa kwenye vyombo vya habari, na yeye akaenda kwenye redio mojawapo, akakuta mtangazaji, sijui ilikuwa ni kipindi cha entertainment. Oh yeah. Msikilizaji sijui na nini, akamnyanyua akamtoa kwenye kiti, akakaa kwenye maiki, akasema mimi Benson Idahosa natangaza ya kwamba leo kutakuwa na radi na mvua na mechi haitachezwa. Akatoka akarudi zake. Waliposikia, maana wanamjua, alishawahi alimwagizaka rais wa Ghana ampe mtoto wake wa kiroho kipindi kwenye TV ahubiri. Rais wa Ghana akauliza, Idahosa ni nani mpaka mimi aniagize? Idahosa akasema aha, anasemaje? Anasema Idahosa ni nani? Anasema namuondoa kwenye urais ndani ya mwezi mmoja. Kabla mwezi haujaisha akapigwa risasi yule rais akafa. Akachaguliwa rais aliyechaguliwa. Alipochaguliwa huyo rais akamtumia tena ujumbe. Alifanya haraka sana kumpa kipindi yule mtoto wake wa kiroho Bishop Duncan Williams, kwa wale ambao wanafuatilia, Duncan Williams akampa kipindi kwenye television, akaanza kuhubiri. Maana aliambiwa ile story. Amewahi kufukuzisha watu kwenye kazi, ulikuwa ukileta mchezo. Kwa ulifika wakati serikali ilikuwa inaheshimu tamko akilisema, hata watu wa serikali wanatetemeka. Kwa hiyo waliposikia amesema kutakuwa na radi, kutakuwa na mvua, wala mechi haitachezwa, serikali ikawafikia, wakaanza kukimbizana, tunafanyeje? Wakapanga mpango, wakaamua kuchukua vyombo vingine vikubwa kuliko hata vile walivyokuwa wamefunga kwenye kile kiwanja. Wakaenda kuandaa kwenye kiwanja kingine, kwenye stadium nyingine. Alafu wakamfuata mzee, samahani, samahani sana, tunaomba samahani kwa usumbufu ambao tumesababisha, lakini tumeandaa namna nyingine. Mkutano wenu utaenda kufanyikiwa kwenye stadium fulani. Hebu twende ukaangalie kama utaridhika na vile vyombo jinsi tulivyoandaa. Akaenda akakuta vyombo ni vikubwa kuliko, akasema hapa sasa, hapa imekaa vizuri. Alafu akawaambia na Nigeria itashinda magoli 2 kwa kuwa mmenifurahisha. Na kweli Nigeria walipocheza wakashinda. Mvua ikawa imegoma mwaka mmoja pale kwenye mji wao. Wakafanya kila uganga na kila nini, hamna. Mwisho wa siku wakaita wachungaji wote kwenye ule mji. Yule kiongozi wa sini meya wa mji akawaambia wachungaji, kuna hii shida, sasa tufanyeje? Wachungaji wakakaa kikao, mwisho wa siku wakasema sasa naomba utupe wiki 2 tukamwombe Mungu, alafu majibu tutakuletea. Aha. Sasa wakati wanafunga, Idahosa akanyosha mkono. Akawauliza, kwa hiyo hili ndio tatizo mmetuitia sisi wote hawa? Tatizo ndio ile mmetuitia sisi wote? Aha. Mnataka mvua ije lini? Akasema hata sasa hivi. Akamwambia wachungaji, nawapenda sana, naomba muwahi nyumbani kila mmoja. Wahini nyumbani, maana mvua inakuja sasa hivi. Mvua inakuja sasa hivi. Waliopuuza lile tangazo, mvua iliwatandika, iliwanyoosha. Nataka niwaambie kanisa, Mungu ameweka hiyo nguvu. Tuna uwezo wa kufika hicho kiwango. Tuna uwezo wa kufika hicho kiwango. Na mimi nataka niwe mmoja wao. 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 Na ndio maana namuomba Mungu, mtu mmoja hapa Shalom, mtu mmoja hapa Shalom, ambaye ulikuja utarajii chochote, Bwana akufanyie surprise si kwenye ibada hii. Bwana akufanyie surprise. Bwana akushangaze. Bwana akushangaze. Hiyo nguvu ninayoiongelea iko hapa leo, iko hapa leo. Bwana akushangaze. Ninapomalizia, Nataka tuangalie ili tuweze kurudisha uwepo wa Yesu ndani ya kanisa. Kuna mambo mawili ambayo tunatakiwa kuyafanya. Jambo la kwanza, watu wachague ni nani watakayemtumikia. Washirika wa kanisa wa Pentekoste wachague ni nani watakayemtumikia. Yaani kuwepo a very clear line ya kwamba huyu mtu kaamua kumtumikia Mungu au huyu mtu kaamua kufanya kazi kwa yule jamaa. Katika Yoshua 24 mstari wa 14, Yoshua anawaambia, basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, kwa kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Uko hapa kanisani unanisikiliza, umenikodolea macho, unamtumikia nani? Unapokuwa peke yako unamtumikia nani? Kwenye simu yako huwa unaangalia vitu gani? Simu yako smartphone, simu yako unaitumia kufanya nini? Unamtumikia nani na simu yako? Unamtumikia nani na sura yako? Mungu amekupa sura nzuri, Mungu amekupa fedha, Mungu amekupa kila kitu, Mungu amekupa nafasi ya kazi. Kupitia nafasi hiyo unamtumikia nani? Unamtumikia nani? Unamtumikia nani? Au unaitumia sura yako kuangusha wengine kanisani? Umeingia kwenye kwaya, lengo lako sio kutumika, lakini una lengo jingine. Unamtarget mtu fulani, unamtumikia Bwana. Wakati wa kukaa njia mbili umefika mwisho. Lazima ieleweke unayemtumikia ni nani. Kama ni Baali ifahamike, kama ni Jehova ifahamike. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15 na 16 anasema, nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Bwana anataka watu ambao watakuwa ni moto. Bwana anataka wachungaji ambao ni moto. Bwana anataka wazee wa kanisa ambao ni moto. Bwana anataka mashemasi ambao ni moto. Bwana anataka waimbaji ambao ni moto. Ni fire, ni fire, ni fire, ni fire, ni fire. Wakisimama hali ya hewa inabadilika. Because they carry the fire. They carry the fire. They carry the fire. They carry the fire. Wamebeba moto. Bwana anataka waimbaji ambao wakisimama kuimba wanabadilisha anga. Hali ya hewa inabadilika. Hali ya hewa inabadilika. Na yatatokea kama mtazingatia mambo tuliyoongea, tuliyozungumza. Lakini Bwana anataka mambo yawe na anga linachafuka, anga linachafuka. Anataka ukiwa vuguvugu, Mungu hana shida na wewe. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, kanisa turudi mahali pa maombi, kukaa mbele za Mungu kwa muda wa kutosha. Kanisa turudi mahali pa maombi, kukaa mbele za Mungu kwa muda wa kutosha. Hii point nilipata, nadhani ilikuwa siku ya pili, wakati namuomba Mungu kujiandaa kuja kufundisha hapa, Roho Mtakatifu akanipa haya maneno, wasisitize watu, they should go back to the place of prayer. Warudi kwenye maombi, warudi kwenye maombi. Wamama rudini kwenye maombi, wababa rudini kwenye maombi, vijana rudini kwenye maombi.
Wanawake rudini kwenye maombi. Watumishi turudi kwenye maombi. Kwenye maombi ndipo tunakutana na Jehova, ndipo anaachilia uweza wake juu yetu. Tunakuwa na ule moto. Tunakuwa na ule moto. Maombi ya siku ya 40 yalipoanzishwa, watu wengine walikuwa wapinzani, wanapinga maombi ya siku 40. Wanapinga. Sasa hivi angalau kumetokea kauelewa, watu wanashiriki. Walikuwa wanapinga. Walikuwa wanapinga. Unajiuliza, huyu anayepinga anamwabudu Mungu gani? Anamjua Mungu gani? Hivi ni kweli anamjua Mungu tunayemwabudu? Maana maombi ni maisha ya kila anayemwamini Yesu. Maombi sio swala la. Maombi sio swala la wakati. Katika Biblia tunaonyeshwa Yesu alikaa siku 40 kwenye maombi, lakini hata baada ya hapo ilikuwa desturi yake kutafuta uso wa Mungu. Kila baada ya huduma alikuwa akipanda mlimani kwenda kuomba. Ukisoma Marko sura ya kwanza mstari wa 35, ukisoma Marko sura ya kwanza 35, sitasoma. Sura ya 6 pia mstari wa 46 sitasoma. Lakini pia ukisoma Luka sura ya 22 na mstari wa 39, au Luka sura ya 22 mstari wa 39 na Luka sura ya 9 mstari wa 28 hadi wa 36. Biblia inasema ilikuwa ni desturi ya Yesu. Yesu alipiga siku 40. Baada ya siku 40 bado maisha ya maombi yalikuwa ni maisha yake. Akawa anapanda kila baada ya huduma anapanda mlimani kwenda kuomba. Na siku moja akawachukua Petro, akamchukua Yakobo, akamchukua na Yohana, akapanda nao mlimani kwenda kuomba. Alipokuwa anaomba, ghafla ghafla sura yake ikabadilika, mavazi yake yakaanza kung'aa, uso wake ukaanza kung'aa, na pale pale wakatokea watu wawili, na hakukuwa na muda wa kuwaelewesha kina Petro na Yakobo na Yohana ya kwamba hawa ni Eliya na Musa. Wao wenyewe ule utukufu uliokuwapo mahali pale ukawatambulisha ya kwamba aliyesimama huku kushoto ni Eliya, aliyesimama huku kulia ni Musa. Ndani ya lile wingu ilikuwa desturi ya Yesu kuomba, na kwa hiyo sura yake ikabadilika. Kina Petro wakakutana na kitu ambacho hakikuwa cha kawaida, na ndiyo maana baada ya Yesu kuondoka utaona kazi mitume ambao walifanya kazi kubwa, waliofanya kazi kubwa ni wale waliokaa karibu na Yesu, waliotembea na Yesu, walioona vitu kama hivyo. Kwa hiyo maombi ni maisha, yanapaswa yawe ni maisha ya watu wanaomwamini Mungu. Mtumishi wa Mungu, nimewapa mfano. Kulola aliomba mwaka mzima, na si kwamba iliishia hapo. Wazee hawa ulikuwa umefika wakati hata ukimkaribia unashangaa, unaanza kusikia unatetemeka, umekaa karibu na yeye. Ile nguvu aliyokuwa umeibeba, ule uweza uliokuwa juu yao, hata ukimkaribia. Mnakumbuka Sauli alipoenda kumtafuta Daudi kule Rama, na Daudi alikuwa amekimbilia kwa nabii Samueli. Sauli na watu wake, kabla Sauli hajafika, watu wake walikuwa wakikaribia eneo fulani, kuna uwepo ulikuwa umewazunguka Eliya na Samueli. Walikuwa wakiingia ndani ya lile wingu, ndani ya lile anga, wanasikia, wanaanza kutabiri juu ya mfalme Daudi ya kwamba Daudi ndiyo mfalme wa kweli, Daudi ndiye ameteuliwa na Mungu. Na Sauli na yeye akaenda. Kwa hiyo na yeye alipokaribia, yeye akavua mpaka na nguo, akiwa anaelekea kwa kina Samueli na Daudi, huku akitabiri. Ile presence, ule uwepo. Mungu anataka kumvisha mtu fulani hapa ile mamlaka, atembe na hiyo nguvu. Siku moja Benson Idahosa akachelewa kwenye kongamano siku mbili. Ilikuwa inaanza kama leo, yeye akaja baada ya siku mbili. Alipotua, ndege yake ilipotua airport kule Marekani, watu waliposikia Idahosa amefika, viwete watatu Tu mtumishi ametua uwanja wa ndege. Hiyo nguvu iko wapi leo? Nguvu hiyo iko wapi leo? Haleluya, haleluya. Ni kama TL Osborne akakuta boti imemuacha, alikuwa anaenda kuhubiri, sijui kama ni TL Osborne au ni nani. Boti imemuacha, imeshaondoka na kusubiri boti nyingine, atachelewa kwenda kuhubiri. Roho Mtakatifu akamwambia, wewe songa mbele, anza kukanyaga. Akaanza kupiga hatua, ghafla yuko juu ya maji, akatembea mpaka akavuka, akawahi kwenye mkutano, akahubiri Injili. Hiyo nguvu iko wapi leo? Hiyo nguvu iko wapi leo? Ukifuatilia hawa watu waliketi kwenye maombi kwa muda wa kutosha. Mtumishi mmoja anaitwa Ayo Babalola kule Nigeria, alizaliwa miaka 1904 wakati wa ule uamsho wa Azusa. Ni matunda ya ule uamsho wa Azusa. Alitumika miaka 1920. Aliingia kwenye maombi, alikaa kwenye maombi miaka 17 na miezi miwili. Anaomba Mungu miaka 17 na miezi miwili. Nataka nikwambie, mzee huyu alitembea na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kipindi fulani akaenda kuomba kiwanja cha kujenga kanisa, wakampa msitu. Kule Nigeria kulikuwa na misitu inaitwa Evil Forest, yani pori ambalo huwa wanatupiwa sijui maiti, wanatupiwa sijui watoto waliozaliwa mapacha, maana ni kama machukizo. Kwa wakampa hilo pori ndipo ajenge kanisa. Akawashukuru. Wakati anawashukuru wanamcheka kwamba wewe utakachokutana nacho shauri yako. Babalola akaenda kwenye lile pori, akawaita vijana wake. Alipofika pale akasema maombi machache. Akapiga maombi, akapiga maombi, akapiga maombi. Baada wakati anaomba akasikia kama vile watu wanakurupuka kwenye lile pori. Mtu wengine wanagongana, wanakimbizana. Yaani mnasikia kabisa kwa masikio watu wanakurupuka wakati anaendelea kuomba. Palipotokea shwari, palipotokea utulivu, ndio akawaambia sasa vijana anzeni kufyeka. Walipoanza kufyeka tu, ghafla kulikuwa na mlima karibu, wakaona joka kubwa linateremka kwa kasi kuwafuata. Walipoliona vijana wakataka kukimbia. Mtumishi akamwambia msikimbie, tulieni. Lile joka likamnyokea mtumishi, likamnyokea mtumishi moja kwa moja. Lilipokaribia mita chache, mtumishi akasema, moto wa Eliya shuka juu ya huyu joka. Moto ulishuka pale pale, yule joka akawa mshikaki, akakaushwa pale pale, akakauka. Msifikiri kuna story ninatunga. Situngi story. Sema vitu ambavyo vimetokea na vinaweza vikatokea na wewe, vinaweza vikatokea na wewe, vinaweza kutokea hapa Shalomu. Lakini turudi kwenye maombi, turudi kwenye maombi, turudi kwenye maombi. Hakuna njia ya mkato kama kanisa linataka Yesu awepo kanisani, isipokuwa kanisa kuinua kizazi cha waombaji. Namshukuru Mungu amenijalia kwa namna fulani. Mambo mengine sio vizuri kuyasema, lakini ukiona yanayotokea, ukiona yanayotokea, huu mwili sio wangu. Mimi sio mdogo mdogo namna hii, lakini maombi yameninyosha. Maombi yameninyosha. Na nimeiona nguvu ya kuomba. Naomba tusimame. Nimeiona nguvu ya maombi. Mwaka huu kabla ya Pentecost nilienda kuhubiri Bukoba. Nilienda kuhubiri Bukoba. Nilikuwa nikisimama kuhubiri, Nusu ya mahubiri. Nikishafika katikati ya mahubiri, kanisa zima limeshajazwa Roho Mtakatifu. Na mimi naendelea hivyo hivyo tu. Naendelea hivyo hivyo. Naendelea hivyo hivyo. Nikafikiri labda ilikuwa ni bahati tu fulani siku hiyo. Na siku ya pili, na siku ya tatu, mpaka tumemaliza semina. Wembe ni ule ule. Maombi yana uwezo wa kukupa nguvu ya kubadilisha hali ya hewa. Kanisa, turudi kwenye maombi. Tuacheni siasa. Tuacheni siasa. Let us go back to the place of prayer. Hatuwezi kufanya chochote bila kuwa na hii nguvu. Hili ndilo hitaji la kanisa. Asante Mungu, Shalom Temple, mko washirika wengi. Lakini Mungu awajalie neema msije mkajidanganya na kujisifia hicho. Kinachotakiwa, how much power? How much power? Ni nguvu ya Mungu kiasi gani iko hapa? Yesu tunayemsema anadhihirika kwa kiwango gani? Hiyo ndiyo kazi kubwa ya kanisa, kumdhihirisha Yesu. Uweponi mwako kuna amani, ninapenda nikae nawe Bwana. Hebu inua mikono yako. Uweponi mwako kuna amani. Nipende nikae nawe Bwana. Hebu kila mmoja itikia, sema uweponi mwako ninapenda uweponi mwako. Naomba useme haya maneno kwa kumaanisha. Sema maneno haya kwa kumaanisha. Ninapenda Inua sauti tena. Uweponi mwako. Fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo wako. Ninapenda Yesu, tunasema kwa kumaanisha uweponi mwako, uweponi mwako, uweponi mwako, mimi ninapenda Umefungua moyo. Bwana akutembelee. Bwana akutembelee. Bwana akutembelee kwa uwepo wake. Ninapenda. Bwana akutembelee. Bwana akutembelee. Bwana, Bwana. Bwana, Bwana. Bwana, Bwana. Iko nguvu. Ninapenda. Iko nguvu mahali hapa. Iko nguvu mahali hapa. Iko nguvu mahali hapa. Iko nguvu mahali hapa. Ipo. Ipo. Bwana ninapenda. Yeah. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Upo uwezo. Iko. Iko. Yes. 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 Nguvu tembea. Nguvu tembea. Nguvu tembea. Nguvu tembea. Nguvu tembea. Nguvu tembea. Uweza. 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 Shakakakaka. Shakakakaka. Shakakaka. Shakaka. Pokea. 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 Huko nyuma. Huko nyuma. Huko nyuma. Bwana kutembelee. Bwana kutembelee. Bwana kutembelee. Bwana kutembelee. Bwana kutembelee. Bwana kutembelee. Kuna watu Bwana anawatembelea huko nyuma. Kuna watu Bwana anawatembelea. Yesu yuko hapa. Yesu yuko kazini. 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 Yesu yuko hapa. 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 She, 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 repapapapa, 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 repapapapa. Iko nguvu! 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 Operation! Operation ya Yesu! Operation ya Yesu! Shakatatata! Rakatatata! Rapapapapa! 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 Fire! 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 Fire!
Yes, yes, yes.
Mimi sio muongo. Mimi sitani. Mimi sina utani. Sina utani. Nimeamua kumsema Yesu.
Yesu wa kweli. Ha, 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 ho, ho, ho. He, he, he. He, he. Yakekeke. Yakeke. Rapapapa. Ni Yesu wa aina gani tunayemhubiri? What kind of Jesus do we preach? Tunahubiri Yesu wa namna gani? Kuna watu nguvu ya Mungu imewatembelea. Kuna wengine mnasikia ishara kwenye miili yenu. Kuna watu mnasikia ishara. Hujawahi kusikia kitu kama hicho. Kuna ishara kwenye miili yenu. Wengine kwenye mikono. Wengine kwenye mikono. Wengine kwenye mikono. Hiyo ni nguvu ya Mungu. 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 Pokea! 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 Lazima tutiwe nguvu. Lazima tutiwe nguvu. Lazima tutembee katika uweza. Lazima tutembee katika uweza. Kanisa la kwanza lilianzisha historia ya kanisa kwa nguvu za Mungu. Kanisa la mwisho, na sisi tunatakiwa kuifunga historia ya kanisa kwa kudhihirisha nguvu za Mungu. Nataka nisikie, nataka nione mtu ambaye anajisikia vibaya leo. Leo tunaongea tu kwa habari ya nguvu za Mungu, tunaziongea tu, tunaziongea tu, badala ya kuzidhihirisha, badala ya kuzidhihirisha tunaishia kuziongea tu. Wababa wachache wajisikia vibaya, wamama wachache wajisikia vibaya. Kanisa kuongea tu juu ya nguvu za Mungu, halafu hatuzioni, hatuzioni. Tukisoma Biblia na kinachoonekana kwenye uhalisia ni vitu viwili tofauti. Oh, shalom. Oh Jesus. Oh Jesus. Katika maombi ambayo unayaomba, katika maombi ambayo unayaomba, hebu mwambie Mungu akupe kiu. Mwambie Mungu akupe kiu. Mwambie Mungu akupe kiu. Kiu ya kumtafuta yeye. Kiu ya kumtafuta yeye. Mwambie akupe kiu. Inawezekana unashindwa kuomba maana huna kiu. Mwambie akupe kiu kuanzia leo. Tell him. Tell him. Tell him. Tell him. Hey, ninapenda. Bwana kugusa. Bwana kugusa. Bwana kugusa. Pokea dozi zaidi. Pokea dozi zaidi. Dozi zaidi. Zaidi na zaidi. Zaidi na zaidi. Zaidi na zaidi. Zaidi. Pokea. Pokea. Pokea zaidi. Bwana hudumia kanisa. Endelea kutembea. Endelea kutembea. Endelea kutembea. Endelea kutembea. Endelea kutembea. Endelea kutembea. Kuna mtu ana shida ya sikio. Kuna mtu ana shida ya sikio la kulia. Sikio la kulia.
Sikio la kulia lina shida. Sikio la kulia lina shida. Sikio la kulia lina shida. Popote pale ulipo, popote pale, weka mkono wako kwenye hilo sikio. Weka mkono wako, kidole kwenye sikio. Weka kidole chako kwenye sikio. Weka kidole chako kwenye sikio. Weka kidole chako kwenye sikio. Bwana yuko hapa, yuko kazini. Alipoingia kwenye lile sinagogi, akamkuta yule mama amepinda miaka 18 na akamwambia umefunguliwa. In that same same spirit, ninatamka kwako, sikio lako limefunguliwa leo. Sikio lako linafunguliwa sasa. Sikio lako linafunguliwa sasa. Sikio lako linafunguliwa sasa. Sikio funguka. Sikio funguka. Kwa jina la Yesu, ninatuma nguvu ya Mungu ikagusa hilo sikio. Hiyo shida kwenye sikio ikuachie kuanzia leo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Jesus. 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 Kama kuna mtu bado anasikia maumivu kwenye mwili wake, weka mkono wako mahali panapouma. Ninapenda kukaa nawe. Ninapenda kukaa nawe. Ninapenda kukaa nawe. Hebu tuseme hayo maneno. Ninapenda. Weka mkono wako mahali panapouma. Ninapenda. Hebu tuimbe. Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja. Oh. Shalom. Hii ni haja. Oh. Wewe unayeumwa, weka mkono wako mahali panapouma. Hii ni haja. Oh. Kukaa nawe. Nawe. Kukaa nawe. Kukaa nawe. Kukaa nawe. Ninaamuru kila ugonjwa ukuachie. Kila ugonjwa chomoka. Kukaa nawe. Kila ugonjwa achia. Kila ugonjwa achia. Kila maumivu achia. Maumivu achia. Kila pepo achia. Pepo toka. Kila ugonjwa achia. Kila ugonjwa achia. Maumivu achia. Maumivu ya kifua. Maumivu ya kifua achia. Maumivu ya tumbo achia. Maumivu ya tumbo achia. Maumivu ya kifua achia. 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 Pokea uponyaji sasa. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pastor. Nawe. Kukaa
Elekeza macho yako kwenye kiti cha enzi. Inua mkono wako mmoja wa kulia. Sijui wewe, lakini mimi natamani kuona Mungu anatupeleka viwango vingine. Usirizike na kiwango ulicho nacho. Rete seketi rika bakona. Inua tu mkono wako, elekeza macho yako kwenye kiti cha enzi. Bado ninasikia kuna wingu liko mahali hapa. Mpe Mungu maneno ya shukurani, mpe Mungu maneno ya shukurani. Hili ni neno kwa wakati muafaka. Hili neno ni kwa wakati na majira haya. Oh yes, ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana. Tunakupenda mchana wa leo. Tunapenda uwepo wako mchana wa leo. Tunapenda utukufu wako mchana wa leo. Tunaipenda mamlaka yako mchana wa leo. Na tunajinyenyekesha. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Sante Roho Mtakatifu. Umenena na kanisa lako Mesia. Umenena na kanisa lako Bwana Yesu. Hallelujah. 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 Hebu tumpe Bwana Yesu makofi mazuri tena. Hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kuwa tayari kuitii sauti ya Mungu na kumruhusu Mungu akutumie namna ile apendavyo. Wangapi unasikia kuinuliwa na Bwana mchana wa leo? Mpe Yesu makofi mazuri sana. Amen. Tuligawa bahasha wiki iliyopita, kasema leo hii tutazikusanya kwa ajili ya kubariki mtumishi wa Mungu.